Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji akitoa maelezo kuhusu mwenendo wa bei za bidhaa muhimu za chakula na za viwandani kwa mwezi Julai mwaka 2023 amesema kuwa bei ya saruji aina ya 32.5 imeongezeka kutoka shilingi 23,125 kwa bei ya juu kwa mwezi Juni hadi kufikia 23,250 na bei ya chini ni shilingi 14,125 kutoka shilingi 13,500 kwa mfuko wa kilo 50, huku bei ya nondo na bati zikionyesha kuwa himilivu.
Bei ya saruji aina ya 32.2 R kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 14,125 na 23,250 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Bei ya juu ya saruji imeongezeka kwa asilimia 0.5 sawa na ongezeko la shilingi 125 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 23,125 kwa mfuko wa kilo 50. Vilevile, bei ya chini ya saruji imeongezeka kwa asilimia 4.6 sawa na ongezeko la shilingi 625 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 13,500 kwa mfuko wa kilo 50. Mkoa wenye bei ya chini ni Tanga, wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Kagera. Aidha, uchambuzi wa wastani wa bei ya saruji aina hii ya 32.5 R nchini unaonyesha kuwa bei yake imepanda kwa asilimia 3.2 ukilinganisha na wastani wa bei ya bidhaa hiyo kwa mwezi Juni 2023. Kwa upande wa saruji aina ya 42.5 R, uchambuzi unaonyesha kuwa bei kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 15,000 na 24,875 kwa mfuko wa kilo 50, na bei ya juu ya saruji hiyo imeongezeka kwa asilimia 1.5 sawa na ongezeko la shilingi 375 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 24,500 kwa mfuko wa kilo 50. Hali kadhalika, bei ya chini ya saruji ya aina hiyo imeongezeka kwa asilimia 2.4 sawa na ongezeko la shilingi 350 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni wa bidhaa hiyo. Mkoa wenye bei ya chini kama kawaida ni Tanga, wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Kagera. Aidha, uchambuzi wa wastani wa bei ya saruji nchini, bei aina hii ya saruji 42.5 umeonyesha kuwa bei yake imepanda kwa asilimia 1.4 ukilinganisha na wastani wa bei ya bidhaa hiyo kwa mwezi Juni 2023. Na sasa tuangalie bidhaa ya nondo. Bei ya nondo milimita 10 kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 11,750 na 18,000. Bei hii imeonyesha uhimilivu kwa kutokuwa na mabadiliko yoyote ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni mwaka 2023. Bei za chini zipo katika mkoa wa Tabora na bei ya juu ipo katika mkoa wa Iringa. Bei ya nondo milimita 12 kwa mwezi Julai ni kati ya shilingi 22,000 na 28,000. Hali kadhalika hata kwa nondo za milimita 12 bei imeonyesha uhimilivu ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei za chini zipo katika mkoa wa Dar es Salaam na bei ya juu ipo katika mikoa ya Rukwa na Katavi. Tuende tuangalie bei ya bati. Bei ya bati nyeupe geji 30 kwa mwezi Julai ni kati ya shilingi 21,500 na 27,000. Bei hiyo imeonyesha uhimilivu pia kwa kutokuwa na mabadiliko yoyote ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Iringa, wakati bei ya juu ipo katika mikoa ya Manyara. Naomba nihitimishe kwa kutoa rai kwa wazalishaji wetu Wa bidhaa zote za viwandani, kuongeza jitihada za uzalishaji wa bidhaa na hasa kwa ubora unaohitajika sokoni na kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili kukabiliana na kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali ndani ya taifa letu. Serikali yetu hatutovumilia kuona mzalishaji, msambazaji au muuzaji wa bidhaa yoyote ile nchini akiongeza bei kiholela bila kuwa na sababu ya msingi. Maafisa biashara wetu wote waliopo kwenye halmashauri zetu 184 watapita kwenye maduka kila wiki kuhakikisha bei zinakuwa ni himilivu na zinaendana na nguvu ya soko.